Well, nafahamu kila mmoja na historia katika maisha yake. Kuna historia za kuumiza, kuna historia za kawaida, lakini fahamu kwamba kila aliyefikia mafanikio, jua nyuma yake ama chini yake kuna historia ya maumivu makubwa sana ambayo yaliyapitia. Yaani hakunaga tambarale kwenye kufikia mafanikio, ni lazima uhaso, milima ipo nyingi sana, changamoto ipo nyingi sana, lakini huyo aliyefikia mafanikio fahamu kwamba amefikia mafanikio kwa sababu amekifanya kile kitu ambacho amekuwa akikidream muda mrefu sana. Katika plani zake aliplani lazima niwe hivi, kwa hiyo akafanyia kazi yale malengo yake ambayo alitaka awe nayo ili kufikia sehemu fulani ama zile plani zake katika maisha yake, kwa kuongeza juhudi, kwa kuongeza ubunifu, lakini pia kwa kuongeza sala na kumheshimu Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho amekifanya. My friend, usitegemee kwamba unaweza ukapata mafanikio just kwa kukaa tu. Kila mmoja na historia yake, na wengi ambao tunafahamu waliopitia, ambao wana mafanikio mpaka sasa hivi na majina makubwa, kuna historia ngumu sana ambayo wameipitia katika maisha yao, lakini zaidi wamekifanya kile kitu ambacho wanakipenda. Sasa wewe nenda kafanye kitu ambacho haukipendi hadi kisa tu mtu fulani amekumotivate. Nenda kaimbe ili uwe kama Diamond Platnumz wakati hauna sauti wala haunaga hata ile moyo wa kuimba, kwamba wewe katika maisha yako hakuwahi kuplani kabisa ama kuanza kuimba, afu naenda kuimba kwa sababu tu Diamond Platnumz ni tajiri. Haya sasa, Diamond Platnumz bana ametukumbusha mbali sana. Ametuelezea namna ya safari yake ya mafanikio, huku akituambia kwamba ukihisi tu kukata tamaa, hebu nenda kautazame ule wimbo wa Nenda Kamwambie, alafu njoo uitazame iyo ya sasa hivi. Yaani just imagine kwamba kule alipotoka mpaka alipofika sasa hivi, ukizingatia yuko na miaka 32, lakini hakuna tambarale. Amepitia maisha ambayo yeye mwenyewe amekuwa ni mkweli na muwazi sana kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye haifahamu historia ya Diamond Platnumz. Ni machache sana ambayo hatuyafahamu, lakini vitu vingi sana kuhusiana na yeye na familia yake tunavifahamu, na historia yake pia inafahamika, lakini pia inahamasisha. Diamond Platnumz ameandika kitu ambacho kimegusa nyoyo za watu kuhusiana na wimbo wa Nenda Kamwambie. Hapo wimbo ukiusikia hata wewe pia kuna mbali ambapo unapakumbuka, kwa sababu ni wimbo ambao Diamond Platnumz aliutoa kwenye 2010 na 2009 hivi 2010 kama sijakosea. Ni wimbo ambao aliutoa na upo kwenye albamu wa Nenda Kamwambie ya kipindi hiko, na ni wimbo ambao ulimtambulisha Diamond Platnumz. I can say kupitia wimbo huo ndo Diamond akaanza kukua, akazidi kufahamika na akaanza kutoboa kupitia hapo na issue nyingine kama hizo. Yeye alichokifanya, aliposti kipande kidogo tu cha wimbo huo siku za hivi karibuni ama siku moja iliyopita. Unafahamu hili juma lote, hizi tarehe za mwanzoni zote ni birthday ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda amekaa, ametafakari, amefikiria kwamba hii miaka 32 aliyokuwa nayo, lakini pia na mafanikio aliyokuwa nayo sasa hivi na kule alipotoka, hakika kuna kitu ambacho anahitaji kuambia mashabiki zake. Kwa wewe ambaye umekata tamaa na kufikia, yani tuseme umeanguka alafu hautegemei ama hautaki kunyanyuka tena, ama unafikiria hata kama nikinyanyuka itakuwa yale yale, Diamond Platnumz anakuambia kwamba kila unapojihisi kukata tamaa, play nyimbo ya Nenda Kamwambie, ikukumbushe kuwa taabu unazozipitia leo kuna siku zitaisha. Sali sana, ongeza bidii na ubunifu kwenye ulifanyalo. Mheshimu kila mtu na Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ameandika hayo Diamond Platnumz, sio maneno yangu. Amesema kila unapojihisi kukata tamaa, yani play hiyo nyimbo ya Nenda Kamwambie. Na amesema hivyo si kwamba maneno yake kwenye wimbo atakufurahisha, bali muangalie Diamond Platnumz, angalia mazingira ya wimbo aliofanya ule wimbo, lakini pia angalia mwaka ule wimbo ulipotoka, alafu utafakari kwamba tangu kipindi kile mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ana miaka mingapi mpaka amekuja kufikia mafanikio. Je, ungeweza kukaa kipindi chote hiko just tunasubiri tu, tunasubiri mafanikio, tunasubiri tu kutoka? Kuna wengine wanakuwaga na haraka sana ya kufikia mafanikio, na ndio maana mtu unafanya kitu hiki ukianguka kidogo tunasema bana we, mbona yule kule alifanikiwa alafu mimi nafanya hivi sifanikiwi. Jaribu kumdodosa dodosa ama fanya research akwambie historia yake. Ni kwamba alianguka akasimama, alianguka akasimama, alianguka akasimama. Na hata siku moja usijaribu eti kuquit business yako ama kuacha kile ambacho ulikuwa unakifanya eti kwa sababu tu umemwona mtu fulani amefanya kitu kingine tofauti na chako na amefanikiwa zaidi. Unaacha zako kuuza karanga ati unataka kuuza kuku ama unataka kuwa mwimbaji wakati hauna passion ya kuwa mwimbaji, hauna passion ya kunanilia ya kufanya hiko kitu ambacho yani kuiga hii, yani naweza nikatumia lugha ya kuiga kwamba yani Unafanya kitu kwa kuiga kwa kuwa mwenzako amefanikiwa kupitia kile. I say, unaweza ukaangukia pua. Fanya kile kitu ambacho unakipenda, hata ukikifanya pia unakuwa unakienjoy, lakini pia ongeza juhudi katika iko kitu ambacho unakifanya. Hata ukianguka, ukihisi kukata tamaa na mambo mengine kama hayo, embu nyanyuka. Na Dai anakuambia basi play hiyo nyimbo. Na Diamond jamani amefikiria vitu vingi sana, akikumbuka alipotoka na mpaka alipofika. Ni mengi sana amekutana nayo. Ni ujumbe ambao umewagusa watu wengi sana, na hata kwenye comments huku watu wengi sana wamecomment, akiwemo Mama Dangote pia alicomment, lakini pia hata ukienda kwenye Insta story yake ni maneno ambayo ameyaposti, hata yeye pia ameripost, I can say, kwenye Insta story yake Mama Dangote, haya ambayo ameandika Diamond Platnumz. Mama Dangote alicomment akamuita Esma akamwambia hapo Tahia mtupu, yani anamwambia Esma hapo Diamond si ndo amefanana na Tahia ama ni Tahia mtupu, mimi sielewi alichokimaanisha, lakini ndo hivyo. Kuna huyu mwingine ni Bob Junior alisema kwamba safari yetu ya muziki ilianza hapa, thamani ya kazi ni akili ya maarifa makubwa. Na akili, thamani ya kazi ni akili na maarifa makubwa. Nakumbuka kistudio tulichokuwa tunarekodia, wangekiona wangesema tunafanya utoto, hatuwezi enda popote, hatukulala usiku na mchana kutafuta kilicho bora. Naweza sema nilikufanyia album bora sana. Tushukuru wazazi wetu kwa baraka zao na Mungu wetu pia, amen. Akamwambia pale Nasib, God bless zaidi, akamtagi pale Diamond Platnumz. Huyu ni Bob Junior, naye pia ni mwanamuziki, lakini ukijaribu kutazama huo wimbo anaenda kumwambia albamu hiyo ama studio ilikuwa ni Sharobaro Records. Kipindi hiko ndo Bob Junior alikuwa hapo. Kwa hiyo anajaribu kusema kwamba safari ya muziki yani ilianzia hapo na mambo mengine kama hayo, kuweza kulala mchana na usiku, na ka studio kenyewe kalikuwa mpaka watu wangekaona kwa kipindi hiko wangesema nyinyi hamko serious, lakini ndo hivyo walipata kutoboa kupitia hapo. Huyu hapa ni Sakina Lioka alisema, yaani hiyo heshima na kupambana kwako bila kukata tamaa ndio kitu kikubwa kilichonifanyaga nikakupenda na sitaacha kesho na nitaendelea. Umebarikiwa hekima na Mungu akubariki dogo lake. Unaona? Kwa hapa ukijaribu kumwangalia Diamond Platnumz, kabla sijaendelea na comment, kuna vitu vitatu ambavyo ameviweka hapa kwamba yani sali sana, ongeza bidii na ubunifu. Kuna kusali, kuna kuongeza bidii la pili, alafu kuna ubunifu la tatu, kuna kuheshimu kila mtu la nne, alafu kuna kumheshimu Mwenyezi Mungu. I mean na Mwenyezi Mungu, yani kumheshimu kila mtu na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Kuna mambo kama matano katika sentence yake ambayo yeye sapo ni kama amekutobolea siri ya mafanikio yake. Kwamba yake yani yeye anasali, ana bidii katika kazi na kila mmoja anaona, lakini pia ni mbunifu, kila mmoja anafahamu, anamheshimu kila mtu, lakini pia na Mwenyezi Mungu. Anasema na Mwenyezi Mungu atakufungulia. Yani ukifanya hivyo vitu, of course ni vitu vinne, yes. Of course ni vitu vinne, ukivifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakufungulia baraka zake. Kwa hiyo Diamond ni kama hapo ametoa no, yani tuseme hiyo wanaita nini possible, yani kama majibu tayari ameshatoa. Akili kumkichwa wewe, je, ukipita hapo katika hiyo milango minne aliyoisema unaweza ukatoboa? Lakini tunakupa warning ndugu yangu, fanya kile kitu ambacho unakipenda, sio kama mwenzako amekifanya umeona kabisa amefikia mafanikio alafu na wewe ukifanya uone kwamba utafika mafanikio. No, kama hakipo nafsini mwako, kama hakipo moyoni mwako, basi hauwezi ukakifanya kwa moyo wote na ukafanikiwa. Ni kwamba tu umeiga. Matokeo yake usipofanikiwa unaweza kusema oh, Diamond Platnumz mchawi, Freemason, sijui nini, mbona anafanikiwa wakati mimi nafanya kitu kama chake sifanikiwi? My friend. Hey. Anyway, huyu hapa mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwamba amen. Ila hii big kumbukumbu Diamond, asante. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwamba my favorite song, huyu hapa ni Miriam Odemba. Kuna huyu alisema sure bro, umekaza sana, yani sana da, wengine maisha yametupiga na vilivyo. Iona hii post nimetamani nirudi school nijiachie tu kwa mzazi, maana pindi natoka hii nyimbo nilikuwa nakula raha tu, sikujua maisha ya mtaa yapoje. I say kuna wengine ndo wanakumbuka mashuka sasa hivi. Huyu hapa anasema nakubali sana brother, lakini mwingine alikuja hapa akacomment akasema chali yangu chukua maneno ya upako hapa. Huyu hapa anasema hii time ndo ulikuwa unaimba kitu.
Iko na sense sana. I wish ungerudi kuimba ngoma kama hizi tena. Mwingine hapa akaja akacomment akasema hata pale mambo yalipoharibika haukukubali ya kuharibu. Mwingine akasema do maisha bana, eti hapa ulikuwa kama mimi tu. Mwingine alikuja akacomment akasema umejipambania sana kaka, you deserve to be on top. Umekuwa icon ya wengi kujipambania na kuamini, kujipambania na kuamini unaweza kutoka from nothing and make it to the world. Umeipa thamani entertainment industry kwa yote kwa ujumla, sio tu mziki, umeupa thamani ustaa. Keep inspiring generations. Afu akamwambia happy birthday. Mwingine akasema tunakuamini kaka Diamond, Mungu akutunze, umekuwa mfano wa kuigwa na vijana. Unaona, lakini huyu hapa akasema Diamond sahihi, kuna concept tunaisahau hapa, kusali na bidii ni sahihi kabisa. Mungu anabariki jitihada. You deserve where you're right now. Ulikuwa unajua tangu kitambo. Big up. Huyu hapa anasema kwamba hii nyimbo kwako Mondi ndo nyimbo iliyokutambulisha kimziki, na nadhani mpaka unastaafu mziki hii nyimbo ni best kwako na kwa mashabiki wako all time. Huyu hapa anasema hii nyimbo kaka ulipoitoa tu iliniliza sana, hapo ndio nikaanza spidi ya kutafuta maisha kwa kasi kubwa. Dira yangu ilikuwa hii nyimbo, na hapo nikaanza kuwa shabiki wako mkubwa na ile nyimbo ya Mbagala. Mungu akubariki mdogo wangu Mswahili mwenzangu. Unaona, huyu hapa anasema bro, umesema jambo jema sana. Kiukweli huo wimbo unaonyesha maisha halisia, mahali ulipotoka na ulipo sasa. Inatia sana moyo na kuongeza ari ya kufanya jitihada. Happy birthday Simba. Kwa hiyo katika birthday yake ya mwaka huu hapa ameamua kutuachia ujumbe huo hapo na nyimbo hiyo hapa anaenda kamwambia, ambayo alitoa miaka hiyo kabisa na ndio iliyomtambulisha mpaka kufikia Diamond sasa hivi, huku akitupa siri ya mafanikio yake kwamba anasali sana, lakini kuna kuongeza bidii, kuna ubunifu na kumheshimu kila mtu. Ukifanya hayo hakika basi Mwenyezi Mungu hataweza kukuacha. Jamani, mafanikio hayaji tu hivi hivi. Hao wote mnaona ni matajiri, hawajakaa tu hivi kusubiri utajiri, wamehaso, lakini pia hawajaridhika. Just imagine leo hii Diamond alivyokuwa na utajiri huo, basi angekaa tu akasema okay, mimi inatosha. Lakini unamwona kila siku bado anashindana na washindani wake. Unaona kila siku bado anaumiza kichwa, yupo huku yupo huku na issue nyingine kama hizo. Mwangalie Mo, mwangalie Bakhresa. Kila siku mara mandazi, mara vibiriti, mara sabuni. Hivyo hivyo vitu vidogo ambavyo unavidharau na unavyovitumia wewe, kuna wenzako ambao wamebuni kufanya kitu kama hiko, na ndio hivyo kinachowaletea utajiri na kuongeza ama na kuwa icon na issue nyingine kama hizo. Wewe je, uko wapi? Ama ukisikiliza huu wimbo wa Diamond Platnumz, nenda kamwambie ni kitu gani ambacho unakikumbuka. Ujumbe wa Diamond Platnumz umegusa vipi maisha yako? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.